Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni furaha iliyoje kuona mwanafamilia wa Hatua TV unafahamishwa na kujulishwa taarifa zote zinazoendelea duniani muda tu na punde zinapojitokeza, baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele inayokujia, au kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, tukiendelea kukupatia updates na mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na katika jamii yetu kwa ujumla. Lakini pia ni baraka kubwa sana na ni kiwango kikubwa cha hekima kuona mwanamke anamueleza mwanamke mwenzie kwamba kusiwe na utofauti kati yao kisa mwanaume. Ni mara chache sana watu naona, badala yake tumezoea kuona wanawake wengi wakiwekeana vigingi, wakiwekeana vita, lakini pia wakisemana vibaya, wakidhalilishana na kuchafuana kabisa, kwa sababu wao ni watu ambao kila mmoja anakuwa na wivu na mwanaume husika. Nikukumbushe hapa nimekuletea story nyingi sana zinazohusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz na familia yake, Mama Dangote, Esma Platnumz, lakini pia na yeye mwenyewe Chibu Dangote. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasemekana sana saizi ni juu ya familia kumuhitaji mwanamke ambaye ni tofauti na mwanamke ambaye anamuhitaji Diamond Platnumz, lakini inasemekana tayari alishapita. Sasa mama ni kama kachoshwa na tabia za mtoto kwamba leo huku leo kule, sasa tunahitaji upate mmoja. Mtu huyu huyu alikuwa na urafiki mkubwa sana na mwanadada Zuchu ambaye na yeye mwenyewe inasemekana za chini chini kwamba tayari yupo katika penzi la mwamba huyo na ameshadondokea humo. Ingawa amekanusha mara nyingi sana, lakini ukweli uko wazi kabisa, baadhi ya moments, baadhi ya vitendo na baadhi ya mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii inaonyesha hawa watu ni wapenzi. Zuchu kafanya maamuzi magumu ya kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram zinazomhusu yeye pamoja na Diamond Platnumz, huku wengine wakiamini ni shabaha ya kufanya kuwa na vitu vichache ili atakapomaliza kurelease project yake basi mambo mengine yaendelee. Lakini wengine wanasema inaweza kuwa ni maamuzi ya uhalisia kutokana na video chafu zinazomueneza Diamond Platnumz akifanya huo ujinga ambao wengine wanahisi ni ujinga wa kufurahi na kujiachia na wanawake wengine, huku wengine wakiamini huyo mwanamke kwa sababu alishakuwa kwenye mahusiano na Jux, kwamba ni kisasi ambacho Diamond Platnumz amekifanya baada ya Jux kujiachia na kuwa karibu zaidi na Zari the Boss Lady miezi michache iliyopita hapa jijini Dar es Salaam. Lakini Aaliyah ambaye ni mwanamke anayehisiwa kabisa kwamba ndiye kipenzi cha familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu anaonekana mara nyingi akiwa na Esma Platnumz, akiwa na Juma Lokole, lakini pia akifurahi na Mama Dangote, huku watu wengi wakiamini kwamba huyo ndiye chaguo la mama, ndiye chaguo la watoto, ndiye chaguo la familia, lakini si chaguo la kudumu la Diamond Platnumz. Sasa kwa kulitambua hilo, kama mwanamke ambaye anajielewa na kujithamini, anafahamu magumu anayoyapitia Zuchu, lakini pia na drama ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, huku akifahamu kabisa Zuchu anaweza kuwa kwenye wakati mgumu. Nikukumbushe tu kwamba Aaliyah na Zuchu ni watu ambao wamekuwa karibu kwa muda mrefu. Zuchu amewahi kuthibitisha kwamba anamfahamu Aaliyah si mtu, Aaliyah sio mtu wa watu ambao wanaweza kawa na hasira ya kufikia hatua ya kumchukia mtu kiasi hicho. Lakini pia anasema kwa namna anavyomfahamu Aaliyah hawezi akachukua maamuzi magumu yanayoweza kuwaathiri wengine, kwa sababu yeye anasema Aaliyah ni mwanamke mwenye upendo, ni mwanamke mwenye kujali, ni mwanamke ambaye anaheshimu watu wengine, lakini pia anamheshimu Mungu. Sasa Zuchu akatupa exclusive nyingine kwamba yeye kipindi anasainiwa Wasafi alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Aaliyah. Sema wameishi pamoja, hajawahi kumuona akiwa na tabia za ajabu, na wameishi naye vizuri kabisa mpaka yeye anahamia kwake, anapata nyumba yake, lakini awali alikuwa akiishi na Aaliyah. Kwa hiyo ni sifa nyingi njema za Aaliyah ambazo Zuchu amekuwa akizielezea. Sasa bahati mbaya zaidi wanakuja kuunganishwa na kugombanishwa na mwanaume mmoja.
Aaliyah kama mtu mzima na kama moja kati ya watu wenye hekima akaona sasa ya nini kufia, kwa nini tugombanishwe na mwanaume mmoja wakati tumetoka mbali? Ni kusihi tu Zuchu kwamba uwe makini na uwe na amani kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe pia huenda anahitaji hiyo ndoa, lakini alishawahi kuonja joto la jiwe, kwa sababu kuna mambo ambayo yalifanyiwa ambayo si formal sana, hayajawekwa sana wazi, ila watu wa karibu wanasema kwamba Diamond Platnumz alifikia hatua mpaka kumnyang'anya gari, lakini pia hakumpangia nyumba, I mean hakumlipia kodi ya nyumba mpaka mama alipoingilia kati. Ni story ambazo peji nyingi za kimbea zilikuwa nayo kwamba mama Dangote ndiye aliyefanya Aaliyah azidi kuwepo Wasafi, otherwise angekuwa ameshaondolewa kabisa. Unajua kuna kitu kigumu kama kufanya ama kuwa kwenye mahusiano na bosi wako, kwa sababu mapenzi yanapoisha unahisi kila kitu atakachokuwa anakifanya basi anakukomoa, ama hata akikuagiza jambo utahisi huyu kwa sababu nimemkataa ama nimemkatalia au kwa sababu tumeachana anaamua kunikomesha. Lakini kwa bosi mwenyewe anakuwa anakosa nguvu ya kuongoza vema baada ya kuachana, kwa sababu anajua huyu mfanyakazi wangu ananijua in and out, ananifahamu vizuri kabisa namna nilivyo, kila kitu anakijua, sasa nitamuendesha vipi? Lakini so far Aaliyah amesharejea katika kipindi chake muda mrefu na anaendelea kufanya vizuri kabisa katika kipindi cha Refresh pale Wasafi, na ni mmoja kati ya vipindi ambavyo vinafuatiliwa na vijana wengi sana wakati nyakati za jioni. Lakini pia Diamond Platnumz yeye mwenyewe ambaye huyu sasa ndiye mgonganisha mabehewa, ndiye msababisha ajali hizi na contradiction nyingi kabisa, yeye hana muda, yuko zake nje ya nchi akiendelea kufurahia. Ametoka Marekani ameenda Uturuki ambako alikuwa na show yake ambayo Mwijaku anasema ilibuma vibaya mno, haikuwa na watu na watu wamenyamaza kimya, hawajaposti chochote kwamba ni nini kimetokea huko Uturuki. Lakini kiuhalisia ni hivyo, Diamond Platnumz bado hayuko nchini. Sijui na yeye akiona maamuzi ya Zuchu, maamuzi ya Aaliyah, asijui atafanya nini. Lakini Aaliyah ameshaonekana na Esma Platnumz na wakiendelea kufurahi, na ndo siku hiyo hiyo ambayo Zuchu akaenda kumblock Esma Platnumz. Hatujajua ni nini kilitokea, kama kuna maneno pia Aaliyah alijazwa na Esma Platnumz mpaka yeye Zuchu aamue kumblock, hatufahamu na tunaendelea kulifuatilia hilo, japo kwa interview ambazo tumefanya na dada wa Diamond Platnumz, nikimaanisha huyu mwanadada anaitwa Esma Platnumz, ameweka dhahiri kwamba yeye hatishiki na kuwa unfold ama kublokiwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wanamunfollow na kumblock mawifi zake kabisa ambao wanafahamu yeye kwamba wapo karibu na Nasib Sembuse mfanyakazi. Anamuita Zuchu ni mfanyakazi wa Wasafi. Lakini sijui kama ni kauli nzuri sana ama ni maana sahihi ya moja kati ya wanafamilia wa Wasafi au ni mfanyakazi wa Wasafi. Majibu nadhani atakuwa nao vizuri zaidi Esma Platnumz ambaye ndiye ametoa kauli za namna hii. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kajiachie na kujimwaya mwaya kwenye ulimwengu wa comments kwa kuacha maoni yako, lakini pia kwa kuchangia hiki kinachoendelea. Lakini pia una neno gani la kumwambia Zuchu juu ya hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii? Pia acha comment yako, mimi nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.